Kwa majina ni Susan Dayo, nimelelewa mtaa 56 Kawangware. Tumezaliwa watoto 9 kwa familia, mimi nikiwa mtoto wa pili. Tumelelewa na baba na mama kutoka utotoni kufika nikiwa darasa la 4, babangu aligongwa na wakora, waliingia kwa job yao, akagongwa na gari, akaumizwa kifua. Sasa ilikuwa ngumu sana mahitaji ya mama, pesa ya mama peke yake kutusaidia sisi watoto 9. Nikavumilia, tukavumilia, nikaachia shule standard 7. Ndio at least nisaidie madhe kulisha watoto, at least wapate nini kwenda shule. Sasa ikafika baba hawezi fanya kitu, ni kukaa tu, sisi ndio tunamsaidia. Tukakaa, nikafanya kazi kufika 2011 nikiwa already nishaacha shule. Nikapata mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Ikabidi nimeacha kazi, nikakaa na mamangu. Kukaa na yeye nikazaa huyo mtoi, nikaachia madhe akiwa na miezi 6, nikarudi kazini, kazi ya kuishi, nikafanya kazi, nikafanya kabisa, nikasaidia madhe. Juu tulikuwa tu na yeye peke yetu wawili. Dadangu alikuwa ashaoleka na huko hata tulikuwa tunapata usaidizi wake. Sasa ikabidi tu ni mimi tu wanategemea kwa familia. Nikafanya fanya kazi, madhe akikaa tu na mtoto wangu wa kwanza. Sasa 2017 babangu akapata ajali ingine barabarani, alikuwa anaenda kutembelea relative wake huko Ngong. Sasa alienda Jumapili, akilitoka Jumapili akatoka church akasema anapitia huko Ngong kuona relative wake. Sasa si tukamgoja, tukamgoja, hakukuja hiyo jioni. Saa Monday tukaenda tukamuulizia mahospitali Kenyatta, wakasema hayuko. Lakini mmoja akatuambia kuna mzee aliletwa hapa akiwa amegongwa, lakini alikufa, tukampeleka Kenyatta mochari. Sasa hapo ndo tukaenda Kenyatta, wakatuletea mwili tukapata ni yeye. Tukatoka huko. Sasa hapo ndo maisha ilianza kuwa magumu. Akachangiwa na watu wa kanisa, tukampeleka ushago, tukamzika. Nikakaa na mamangu karibu mwezi mmoja huko nyumbani. Nikamwambia madhe aniachilie tu nirudi huku Nairobi, niendelee tu kufanya kazi ya nyumba, at least nikiwatumia pesa. Akakuja huku Nairobi, nikaishi na msichana rafiki yangu, tulikuwa nafanya urafiki nikiwa kwetu. Tukaishi na huyo msichana. Nikapata kazi ya hoteli Kileleshwa, nilikuwa nalipwa 200 na hapo bado natumia fare 40 bob. Sasa ilikuwa ngumu pia nimsupport pia kwa hiyo nyumba. Sasa ilikuwa tu mimi nikipata pesa naweka kwa simu, natumia mamangu. Huyo msichana tu kusikizana juu hakuna kitu nilikuwa namsaidia. Nikitoka na hiyo pesa huko natumia madhe juu hana pesa huko nyumbani. Sasa huyo msichana akanifukuza akaniambia hizi kaa na mimi kazi simsaidii. Sasa nikaamua kutoka kwake tena. Kutoka kwake nikakaa tu bado na rafiki yangu tena mwingine. Nikaenda saa kazi ya kuishi nikamwacha. Nikakaa kazi ya kuishi ndo tukapatana na baba huyu mtoto nikienda kazini. Sasa tukaanza kuendelea tu na yeye. Kumbe akanipea mimba. Mimi wakati nilipatana na baba huyu niliona at least nitakuwa na mtu wa kunisupport. Hata akinipea hata pesa kidogo ama nisaidie kulipa nyumba, sitakuwa niko na mzigo sana juu hata mimi nikipata pesa inisaidie juu inabidi nitumie madhe na nilipe nyumba juu kuna huyo msichana tuliishi na yeye mara pili aliniacha kwa hiyo nyumba, yeye akaenda kwao. Sasa vile aliniacha hapo ikabidi tu niendelee. Nikipata 500 napea mwenye nyumba, nyumba tulikuwa tunalipa 2K. Sasa nikakaa hapo tukapatana na baba huyu. Sasa nikafurahi nikaona yeye anaweza at least anaweza nisaidia kulipa rent, haitanifinya sana. Pia mimi nisaidie mamangu nyumbani. Sasa kumpata ndio tena yeye na yeye nilimwambia niko na mimba, pia haikuichukulia rahisi. Alichukulia ikiwa uzito. Akaniambia sasa hivi bado ni mdogo, siwezi. Sasa akafanya tu ni ile kukasirika. Hiyo wakati alikuwa bado anakaa na mama yake. Sasa ilikuwa ngumu hata yeye hakuwa amejua hadi anayekulipa rent, alikuwa bado anakaa kwao. Sasa akasema wewe uko na nyumba na mimi si unajua bado niko, na hata ilikuwa bado arudishwe shule. Sasa ndo akaichukulia akasema mimi saa hizi hapana. Sasa hiyo wakati nilienda kwa dada yangu, Nikatoka nikapigia dadangu nikamwambia wacha nikuje nikaekae na wewe kidogo. Sikumwambia hata kama niko na mimba. Nikaenda huko. Kwenda kwa dadangu. Alikuwa tu yani akaniambia wewe inafaa utoe hii mimba. Usikae na hii mimba juu unajua tu shida zenye sisi tunapitia na wewe bado unaenda unashika mimba. Nikamwambia mimi nimejaribu kutoa imeshindikana. Sasa nimeamua tu niache. Unaweza tu nipea tu time nizalie tu hapa. Alafu tunaweza pelekea madhe bado mtoto akaekae na yeye, mimi nifanye kazi. Dadangu akaniambia ati hapana. Mimi nitakutafutia 2,000, kuna mtu atakutoa. Mimi nikamwambia ni sawa, mimi siwezi toa juu nimejaribu sana. Hiyo wakati tukiwa tuko hiyo harakati kwa hiyo wiki, nikachukua sumu nikakunywa. Hadi majirani ndo walinipata nikiwa kwa nyumba. Hadi nilikuwa tu kwake kwa hiyo dadangu tu. Nikakunywa. Kapelekwa hosi, hata nijipata tu nimewekewa maji. Hata siku nimewekewa maji hata nishtuka kama ni mimi. Ndio sister yangu akakuja akasema hapana, ungekunywa sumu. Mimi kuna mtu najua mwenye anaweza kutoa hii mimba. Sasa mimi nikamwambia hapana, kama imeshindikana acha tu niache tu nizae huyu mtoto. Sasa sister yangu akasema hapana, kama umekataa kutoa mimba, toka kwangu. Juu hata mzee wangu anakasirika juu yeye hata hana mtoto. Juu hakuwa na mtoto. Kulikuwa na watu wawili. Na wewe uko na mimba hapa kwa nyumba. Sasa mimi nikamwambia, mimi nikafikiria ni mchezo. Akaniambia toka, nimesema utoke. Sasa huyo first born wetu. Sasa mimi nikaamua tu kutoka. Ilikuwa saa 3:30. Hiyo masaa kafi, hata sikutoka nje ya hiyo ghorofa. Nilishuka tu chini na nikaingia kwa stairs chini ya huko mwisho. Nikakaa huko hiyo siku yote. Ikafika asubuhi, nashuka nakaa juu kwa balcony yake. Nakaa huko, akifungua mlango anasema kwani umezurura, umezurura, hakuna mahali umepata mahali pa kukaa. Nikamwambia usipigie baba huyu mtoto akuja akuchukue. Mimi nikasema tu juu sasa huyu alikuwa already ashasema haezi hizo mahitaji, sasa singemlazimisha na nini na simu. Sasa mimi nikanyamaza, nikakaa, nilikuwa nalala tu, ananiona mchana huko kwa balcony yake. Nimekaa tu hapo nimeshikilia naangalia watu, usiku ikifika nioni, naenda tu hapo chini tena nalala. Sasa siku ya 4 nikasema hapana, acha nitoke huko juu sijulikani huko, nikuje side za Kawangware huku, at least siwezi kosa marafiki juu nimelelewa huku. Kufika huku nakuja napata rafiki yangu pia ameoleka, ako na mtoto mdogo. Marafiki zangu wengine wamehama, sasa nikabaki tu hivyo. Tena hiyo siku jioni nikaingia kwa kibanda, nikalala. Asubuhi ndio sasa baba huyu akanipigia simu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko tu. Ati na uko vizuri? Nikamwambia hapana, siko vizuri. Ati nani, unajua nilikuwa nimeanguka, nikaumia lakini sijaumia vibaya. Nikamwambia pole. Akaniambia na uko wapi? Nikasema mimi hata sina mahali pa kukaa, niko tu. Na akaniambia si utafute nyumba, nitafute 2,000 tulipe. Nikamwambia sawa, Kibera ndio nyumba ziko cheap, tutaenda huko. Tukaenda huko, tukakaa Kibera mwezi moja. Mwezi wa pili nyumba zikaungua. Hadi tujui nini ilisababisha hizo nyumba zichomeke. Sikia tu nyumba zimechomeka, tumechomekea kila kitu. Mimi sina nguo. Unajua yeye bado nguo zake alikuwa ameweka hadi kwa mama yake. Sasa mimi ndo nikabaki sina kitu. Sasa nikamwambia hata tutafanya aje? Akasema pia kuna kwa reli naonanga nyumba zikiwa cheap, wewe usijali. Nikapewa na rafiki yangu kama mattress kamoja. Huyo pia amemarika, anaishi tu huko Githembe. Akanipatia mattress na blanketi hiyo yenye niko nayo, akaniambia Suzy, kaa tu, maisha itakuwa tu sawa. Nikakuja tukakaa mwezi moja, mwezi wa 7 31st ndo nikajifungua huyu mtoto. Nikaenda nikajifungua. Tukakaa tu na mtoto wangu, tukakaa tu vizuri. Babake already alikuwa yani venye aliona tu mtoi akakubali, akasema Suzy, mimi sasa sitarudi sana kukataa mtoto, hata mtoto ananifanana. Sasa akakubali, alikuwa anatoka hata kama ataenda kwa mama yake, lakini ana make sure tumekula, ana make sure tumekula, hata akikuja anatuona anaenda. Akamwambia ni sawa tu. Alikuwa anafanya tu shughuli za nyumba anamaliza. Lakini hata yeye hakuwa na kazi. Ilikuwa akienda kwa stage akipatana na marafiki zake wanampatia ni ile tu apeleke mtu. Huyo mtu akimlipa 100, hiyo 50 inabaki ndio anatuletea. Sasa hivyo tu ndio tulikuwa tunakaa. Tukakaa hivyo. Huyu mtoto akifikisha karibu wiki 2 hivi, mwezi wa 10, mwezi wa 10 na wa 10 ikienda kuisha tukabomolewa. Saa 2 hata hadi sikuwa nimetoa hata vitu kwa nyumba. Juu tulikuwa tunaambiwa reli itabomolewa, tunafikiria ni uongo. Sasa sisi tulikuwa tumekaa tu asubuhi, tukakuta hiyo kitu imepita. Imepita. Kitu niliokoanga tu ni nguo za huyu mtoto nilikuwa nimekanga tu kwa pepa, nimehang kwa msumari ndo nilichukua na kanini kake kakumfunika, tukatoka nje. Tena ikabidi kitu tena tumekaa nje tena. Ndio tena akimbizane kama ni kukopa akope, tena tutafute nyumba. Akakuwa na 1,000 ndo akakuja akalipa hapa. Akalipa huku Kabiri, akalipa mwezi hiyo mwezi akapeana 1,000.
Bado akabaki anadaiwa. Sasa ilikuwa tu anakuja anaambia caretaker, nitakupea tu pesa, bado tunatafuta tafuta. Sunday akakuja, alikuja tu Saturday akalala huku. Juu tulikuwa bado sasa tunaishi na yeye kabisa, juu alikuwa hata ashachukua nguo zake kwa mama yake, sasa tunakaa na yeye. Kaa na yeye. Sasa hiyo Sunday akatoka, akatuacha tu hapa tukiwa bado tunalala, akaenda juu lazima aende huko kwa stage, angalia rafiki yake kama kuna pikipiki amsaidie, abebe customer at least apate kitu yenye tunakula. Hiyo sasa sisi tumekaa tu hapa Sunday. Hiyo hata hakuna kitu yote nilijua. Mimi tukaamka Sunday ikafika saa 4 mtu hakuji. Mimi nikaona maybe anaweza kuwa amepitia kwa mamake amelala huko. Sasa sikuwa na ile ati anaweza kitu mbaya inaweza kuwa imemtokea. Sasa mimi nikalala, tukaamka na mtoto. Nikashindwa, babake naye hakuji. Mimi sikuwa hadi na simu. Sasa nikakaa hivi. Nikitaka kwenda kuomba simu nimpigie, roho ingine inakataa tu inasema acha tu atakuja, si ni mtu mkubwa. Sasa kufika Monday tulikuwa kwa sasa kufika Monday nikasema hapana, acha niende nimtafute. Nikaenda seti. Sasa before niulizie, kuna kijana alikuja, alikuwa amekuja kushtaki mtu huko. Akanipata hapo akaniambia, Suzy umekuja kufanya nini? Nikamwambia, nakuja kuona baba yetu kama alishikwa jana, juu yeye havaangi mask. Akaniambia, oh, baba yenu. Sasa hakuelewa kama ni huyo Dan. Sasa mimi nikamwambia, akaniambia, ndio nikamwambia, si ninakwambia Dan, tumekuja kuangalia kama Dan ako huko. Sasa akabaki akisema ati unasema Dan mgani na Dan alikufa ikiwa Monday saa. Mimi nilijua Monday kitu saa 8. Akaniambia ati Dan alikufa. Nikamuuliza alikufa na nini? Akaniambia walikuwa wanaenda Kibera, alikuwa anapeleka customer Kibera, akagongwa na Starbucks ikapita ikawapiga na mguu, sasa akaruka chuma ikamkata hapa kwa kichwa, akapelekwa Kenyatta. Sasa mimi nikakaa tu hapo nikashindwa mimi nitafanya aje, sina hata shilingi. Nikafanya tu kuangalia tu. Ndio kijana mwingine akakuja akanipeleka kwa stage yake mahali anafanyia kazi. Nikapata hata already wanachangisha, wameshatoelesha picha yake, wanachangisha. Sasa kesho yake mimi nikaenda huko mochari nikapata yenyewe ni Dan. Sasa hata sikuamini, lakini sasa hata hakuna kitu ningefanya. Sasa akaniacha tu na huyu mtoto mdogo. Nashindwa. Hadi nyumbani mahali kwao hatuna nyumba. Unajua hata kama kungekuwa na nyumba singetoka huko. Juu sasa huku nilirudi tu kwa sababu hadi hakuna nyumba. Sasa ilifanya tu kwenda kumzika na tukarudi. Sasa kurudi maisha imekuwa tu ngumu. Mtu ananichukulia mtoto, ampe chakula. Saa zingine mwingine akuja na pampasi moja anipe. Lakini bado tu nahofia tu madhe nyumbani, hata aenda hata jioni ananitumianga hiyo so nabaki tu nimehuzunika juu anasema amefanyia kazi 200 na ananitumia hiyo so. Sasa hata namwambia sasa madhe hiyo so na nyinyi mmebaki aje? Anasema hapana, hawa ni wakubwa hata wanaweza kaa tu hivyo. Wewe saidia mtoto mdogo. Shosho ya huyo yako. Lakini shosho yake hata yani wakati mtoto wake alikufa hadi imekuwa kama shock. Hadi sasa haiwezi fanya kitu. Amekaa ni kama amepoteza tu fahamu, yani hajielewi. Hata sometimes hata saa zingine anaweza tumiwa hata 100 ananipea, ananiambia baia mtoto unga uji. Yani wako na hiyo uwezo, lakini bado hata yeye alistruggle sana. Pesa zake zenye alikuwa nazo zote akatoa, akanini, tukapelekea mwili nyumbani. Kila kitu ilikuwa yeye juu huko kwa boma hakukuwa na mtu mwenye ati ako huko mwenye ana arrange boma. Sasa tukipeleka mwili ilifanya sisi tulisimamia kila kitu. Sasa Sasa naye hiyo wakati the same day mtoto wake alikufa, bado mtoto wake alikuwa ameshikwa. Walikuwa na wenzake wakapatikana wakiwa wamekaa group, yeye akashikwa. Sasa bado kijana yake alikuwa ndani. Sasa tena pesa zenye zilikuwa zimechangishwa ikabidi pia yeye struggle amtoe aende azike ndugu yake. Sasa maisha imekuwa tu hivyo. Hadi saidi yao hakuna hata, yani mama amebaki tu yani hivyo, na ni single mother bado. Amebaki tu hivyo tu, yani ni kama ana mbele na nyuma, yani yako tu. Iko ni ile mtu akikusaidia na kitu ukipita na baki amekuongea. Unaona, sikatai mtu anaweza kupatia hata hiyo 50 bob akwambia ndio baia mtoto, lakini sasa anabaki nyuma yako anaongea, anasema sasa ona huyu. Sasa huyu atajisaidia aje? Sasa aende kwao, sasa inakuwa ngumu. Hawajui maisha gani iko huko kwetu, unaona? Sasa hizo ndio challenge nimepitia. Alafu sometimes hata mimi hujifungia tu hapa, nashinda tu mtoto, tunashinda tu na mtoto hapa ndani peke yetu. Mpaka hata kuna juzi tu tena nimefikiria tu kuua huyu mtoto na nijiue, twende tu si wote. Sasa tena nafika mahali nasema nitapea mamangu mzigo tena akuje huku tena kunichukua. Anabaki tu hivyo. Hata mtoto akiwa mgonjwa hakuna, hata wakati tulikuwa tukunywe sumu, mtoto yeye aliamka akiwa mgonjwa. Hata panado peke yake hakuna. Sasa nikashindwa tu nifanye aje, kitu ikanikujia tu kaniambia tu acha kujisumbua, siue tu mtoto na ujiue, twende tu wote. Sasa nikaona tena nikafikiria, nikaona mamangu nitampea mzigo akuja tena kunitoa huko aende anizike. Sasa niko tu, yaani sinanga ile furaha ya kwenda kaa na watu. Yaani kaa nao sijui watu wanaongea vitu za maana hapo, mimi hakuna kitu naongea. Sasa marafiki zangu wengine hadi tuongeangi juu ya ati baba huyu alikufa. Mtu akiniona hata sometimes mimi hutoka naenda natembelea marafiki zangu, wanaanza kuguzana, wanasema sasa huyu bwana yake alikufa, hata tuone vile atateseka. Sasa hata saa zingine sionangi kutoka ikiwa maana, nakaa tu hapa ndani natulia. Hata kwa barabara huku ukitembea, hata rafiki yako mwenye unajua anakupita tu hivi, hata salamu hawezi kusalimia. Unaanza kusema sasa huyu acha ateseke kabisa. Hata marafiki wa baba huyu wakiniona tu wanaanzanga tu kuguzana tu, anasema sasa huyu acha aone vile atateseka kabisa. Lakini yote tunavumilia tu na nasema tu asante kwa Mungu, juu Mungu ndiye anajua hii yote ninapitia. Ni kitu nikujia tu inaniambia tu, hata hiyo kitu nilikuwa nimebeba sumu ilikuwa tu ready kukunywa, lakini kitu ikatokea tu ikaniambia hapana, usiue mtoto wako na usijiue. Alafu kitu kingine ikaniambia unaweza kuua mtoto akufe na maybe ukunywe tena usurvive venye ulisurvive last time. Sasa hiyo kitu ndio ilifanya pia nikarudisha roho nyuma, nikasema naweza ua mtoto wangu ni make sure amekufa, alafu mimi mwenyewe nikunywe tena nikuje nichukuliwe na watu waokoe maisha yangu. Sasa nabaki tu nasema acha tu Precious akuwe mkubwa, Mungu nikiteseka tu hivi, hata ilikuwa hata niache mtoto. Lakini sasa ukienda kuulizia mahali kazi ya kuishi, ukisema uko na mtoto mdogo wanakataa kuingiza. Wanakuambia hapana, ati enda ulee mtoto kwanza. Sasa hiyo ndio imekuwa tu changamoto. Kama kuna mtu kama mimi mahali anapitia shida kama yeye anapitia, ajipe tu moyo. Siku moja tu Mungu atafungua njia. Na hata wale walikuwa wanamdharau watamuona mtu wa maana kwao. Mimi ningeomba tu kwa watazamaji, mtu mwenye ananitazama tu, kila chochote tu ako nacho anaweza nisaidia nacho. Sijalipa rent, mtoi pampers, hata chakula kwa hii nyumba hatuna chakula. Madhe nyumbani, kama sahii kutoka mzee wangu akufe hakuna kitu nimewatumia. Tunakaanga tu hivyo. Hata hao wako tu hivyo na juu mimi ndo alikuwa anategemea. Hivyo tu. Sasa mwenye tu ananitazama chochote tu anaweza kuwa nacho anaweza nisaidia nacho. Na Mungu tu atambariki.